Salama, pengo halizibiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ngiri kulila, ngiri kulila, ngiri kulila. Baba Askofu, viongozi wote wa dini mlioko hapa na wale ambao hamjapata nafasi ya kutuombea dua, mtaipata tu nafasi hiyo. Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Mkoa wa Tabora na kamati ya siasa ya mkoa, niwashukuru wanachama nyie mlioacha shughuli zenu asubuhi kwa muda mfupi kuja kuungana katika suala la kuomba dua na kuanzisha rasmi kusaini kitabu chetu cha maombolezo cha mkoa wetu wa Tabora. Maelezo mengi yametolewa na viongozi wetu wa dini. Mimi wito nilionao kwa wanachama wenzetu wote wa nchi ya Tanzania na wanachama wa mkoa wa Tabora ni kuwaomba tushikamane, kuwaomba tuwe wavumilivu, tuombane subira, na niwaombe tusubiri maelekezo yanayotolewa na chama na serikali. Tusitoe mwanya kila mtu kuwa na mawazo yake na maoni yake. Tuachie wenye mamlaka, wenye madaraka watuelekeze nini tufanye katika kipindi hiki cha mpito, kipindi cha maombolezo. Nirejee kuwakumbusha wanatabora wenzangu, inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga iwe hivyo. Rais wetu mara tu baada ya kuapishwa alitembelea baadhi ya mikoa kushukuru na kutoa nasaha zake. Miongoni mwa mikoa hiyo, mkoa wetu wa Tabora ulikuwemo. Alifungua miradi mbalimbali ya kimaendeleo, lakini alituasa na kutushauri tufanye nini wanatabora ili tuwe na maendeleo. Bahati mbaya, Mungu amempenda kiongozi wetu kabla hajaja kukagua tena na kuona yale aliyoyaagiza tumeyatekeleza kiasi gani. Niendelee kuwapa faraja wenzangu wote. Siwezi kuwazuia kulia kwa sababu kila mtu na maumbile yake, lakini lieni mkikumbuka mapenzi ya Mungu yametimia. Baba Askofu na mashehe amesema kila nafsi itaonja mauti, lakini hawakusema itaonja mauti kwa namna gani. Inawezekana mwenzetu huyu rais wetu amefariki na mauti yake tumeyapata habari wengine wote, lakini wapo wengine mauti yao haijulikani yako wapi, na hatujui na sisi wengine tutazikwa wapi, kwa sababu hatujui mauti yatatukuta maeneo gani. Kwa hiyo niwaombe wote mnaolia jiliwazeni, mnaolia kumbukeni ni mapenzi ya Mungu. La msingi nami niungane na wachungaji kuwaombea dua wale wenzetu watakaopata dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Niwaombe wanatabora tuendelee kuwatii, tuwape ushauri kwa yale tunayoona yanafaa maendeleo kwa mkoa wetu na kwa nchi kwa ujumla. Na mimi niwaombe viongozi wa chama wenzangu popote nchini Tanzania, tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa katiba yetu. Yale yanayopaswa kufanywa na kamati kuu yafanywe, yanayopaswa kufanywa na halmashauri kuu ya taifa yafanywe, na yale yanayotakiwa kufanywa kwa mujibu wa katiba na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi yafanywe. Lakini lengo kwa umoja wetu, msiba huu ni mkubwa. Niwatakie maombolezo mema. Mungu atupe faraja. Asanteni sana. Chumba ni kidogo na watu ni wengi. Tutaanza na kundi la viongozi wa dini, mkuu wetu wa wilaya na viongozi waliopo wakitoka, na nyinyi wote usiondoke humu bila kusaini. Sawa jamani? Hapa tuko kwenye maombolezo, tuko kwenye, kwa hiyo hapa hakuna hadisi ya nani kaja na sketi gani nani. Hapa mnapangana tu. Wale Waislamu mnapiga kaswida moja, wale Wakristo mnapiga pambio moja. Sawa? Sasa mnapanganaje mtajua wenyewe. Wenye kulia uwanja uko wazi. Hapa ndio pa kulia, sio ukalie baa. Hapa ndio kwenye msiba wa kimkoa tulipokubaliana. Mnapangana tu, akianzisha pambio, akimaliza mmoja mmoja anapiga kaswida. Sawa eh? Nchi yetu haina dini, chama chetu hakina dini, ila wanachama na wananchi wana dini zao. Hapa tuko kwenye maombolezo ya jumla. Haya, karibuni. Anaanza nani sasa? Wapambio moja au wakaswida mmoja?
Baba yetu, na sisi ni watoto wako.
Tumekusanyika hapa watoto wako wa kike na wa kiume katika siku ya pili ya maombolezo ya mpendwa wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye umemuita kutoka maisha haya. Tunalo kuomba Mungu wetu ni faraja kwetu sisi wa Tanzania. Tunaomba faraja kwa familia yake na tunaomba faraja kwa wale wote wenye mapenzi mema. Tusaidie Mungu Baba ili tuweze kupita katika kipindi hiki na turudi katika hali ya kawaida. Lakini zaidi sana Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya uongozi unaofuata. Mungu wetu, wasimamishe, wakuogope, wakuheshimu wewe, lakini wawaheshimu pia Watanzania ambao watawaweka kuwatumikia, ili taifa letu liendelee mbele kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba hayo kupitia wewe Mungu wetu na Baba yetu. Amen.
Wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, waheshimiwa viongozi wote wa chama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali. Kwa hakika uwanja huu leo sio uwanja wa kusema mengi, kwa sababu tuna majonzi makubwa, na kwa kawaida tunapokuwa na msiba mkubwa kama huu, basi maneno huwa yanapotea na majonzi na masikitiko yanachukua nafasi katika nafsi zetu. Niungane na Baba Askofu kwa yale ambayo aliyoyasema juu ya ushuhuda ambao uliopatikana kwetu wa Tanzania kwa juhudi kubwa na kazi kubwa ambayo aloifanya kiongozi wetu. Kila Mtanzania ambaye mwenye jicho la rehema, mwenye muono wa mapenzi na maendeleo hawezi kupinga katika mema ambayo aliofanya kiongozi wetu. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameyafanya mengi mazuri ambayo kiukweli sisi tunasema la tuaddu wala tuhsa, huwezi kuhesabu wala huwezi kuyadhibiti hesabu yake. Na hata kama tukisema tuyaseme mema yake kuanzia sasa basi mpaka kesho hatutoyamaliza. La msingi sisi ambao tuliobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze subira katika nafsi zetu, kwa sababu mauti ni maandiko. Qur'an inasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Na kwa hakika kifo hakikimbiwi wala kifo hakina ujanja, na hakuna mtu ambaye anaweza kukiepuka. Qur'an imetuambia katika aya nyingine, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa nyinyi wanadamu, basi eleweni kwamba umauti utakufikieni japokuwa mkiwa katika ngome isiyoingilika. Tunaamini marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa amezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya kumsaidia na kurudisha uhai wake. Juhudi mbalimbali zimefanyika, mambo mbalimbali yamefanyika, lakini wakati umefika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampenda zaidi, kamchukua. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuliombea dua taifa letu. Kuondoka kwake isiwe ni sababu nyuma yake pakapatikana mifarakano. Kuondoka kwake isiwe ni sababu ya fitna katika taifa letu. Tudili katika kuliombea taifa amani na wema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika pale ambapo alipotaraji kutufikisha. Tuombe. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mchana huu wa leo na kwa muda huu atupe subira sisi wote ambao tuliohudhuria hapa, lakini awape subira wale wafiwa wote ambao ni wakaribu zaidi na marehemu, familia yake, lakini watendaji wake, lakini pia hata sisi viongozi wa dini, lakini pia chama tawala, viongozi wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni subira na akujalieni kwa subira hiyo, basi mbeleni kuwe kuna mafanikio kwetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote ambayo aliyoyaasisi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwetu, basi Mwenyezi Mungu ayatilie baraka na yaweze kuendelea. Katika yale mazuri, basi Mwenyezi Mungu azidishe uzuri, na katika yale ambayo pengine kama mwanadamu aliweza kuteleza, basi Mwenyezi Mungu ayaondoshe. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao watakayeshika mamlaka baada yake yeye, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awatie nguvu waweze kuwa imara kama alivyokuwa yeye, na pengine awatie nguvu wawe imara zaidi ya yeye, ili taifa letu lifike pale ambapo mheshimiwa alipokuwa anahitaji pafike, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah.
Naitwa Salama Kasim Ludete, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, Chama cha Mapinduzi. Kiukweli msiba wa Mheshimiwa Rais nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Kiukweli msiba huu wa kwetu sote wa Tanzania tumeumia na tumeguswa sana sana. Mheshimiwa Rais kwanza alikuwa ni rais wetu na alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kiukweli Chama cha Mapinduzi kwanza kabisa tumepata pengo kubwa sana. Tumeumia sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi sana katika hii nchi na tutamkumbuka kwa mambo mengi. Kwanza kabisa tutamkumbuka kwa utendaji wake wa kazi nzuri, hususan ametufanyia mambo mazuri kama barabara, maji, ametuletea ndege. Kwa hiyo yani Mheshimiwa Rais tutamkumbuka kwa vitu vingi sana na kweli ni mfano wa kuigwa kwake. Na sisi Watanzania wote tumuombewe Mheshimiwa wetu Rais apumzike kwa amani, na tuiombee nchi yetu iendelee. Rais wetu tuliompata afate nyenzo zake na jitihada zake aziongeze ili Tanzania iendelee.
Hey. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma. Shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Magu tunakulilia, twatamani urudi kidogo. Mungu, kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Magufuli lala salama, tutaonana baadaye. Sote njia yetu moja, tangulia twaja. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala, Mungu akulaze pema peponi. Umetuacha salama, pengo halizibiki. Magulala baba, Magulala baba, tutakukumbuka kwa mengi uliyoyafanya baba. Tumebaki wakiwa ila umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala lala, mwendo umeumaliza, umetuacha Tanzania yako baba. Magufuli lala lala, Mungu akulaze pema Cha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza, umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma, shujaa wetu shupavu, ona amelala, amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Magu tunakulilia, twatamani urudi kidogo. Mungu, kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Magufuli lala salama, tutaonana baadaye, sote njia yetu moja, tangulia twaja. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. La baba, Magulala baba, tutakukumbuka kwa mengi uliyoyafanya baba.
CCM, CCM,